SpringPlay, lipwa zaidi kwa maudhui yako yakiwa salama mtandaoni. SpringPlay ni mfumo mtandaoni kwa ajili ya wenye maudhui kidigitali. Inaweka, inasambaza na inauza kwa njia ya audio, yaani audio na video, vitabu na vipindi mbalimbali mtandaoni, yaani jiunge nasi ili kulinda maudhui yako mtandaoni.
Muziki, sinema kwa njia ya audio na soft copy, podcast. Jiunge nasi.
Tangaza, sambaza na uza maudhui yako mtandaoni. Lipwa kadri ya maudhui yako yanavyouzwa mtandaoni. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0622 700.
600.
Email contact-us@mahalisokoni.co.tz. SpringPlay tunapatikana Play Store na App Store, au tembelea tovuti yetu www.mahalisokoni.co.tz, au tembelea ofisi zetu zilizopo njia panda ya Kawe Lugalo, Dar es Salaam, mkabala na Dawasa. SpringPlay, washa hisia zako.
Si kwa gari wala basikeli,
Walipanda punda,
si kwa ndege wala kwa treni.
walitembea kwa miguu.
Hapa mahali ni pazuri, ni jukwaa hili la wale wote ambao wanatengeneza maudhui, na jukwaa lenyewe linaitwa SpringPlay. SpringPlay, washa hisia zako. Ukishaziwasha hisia zako zikiwaka, baadaye unavuta mchuzi, alafu ukiwaka zaidi unaweza kuonekanaji wa bidhaa yako kaongezeka zaidi, lakini ukiwasha hisia zako unasafisha bidhaa zako zinanunuliwa popote pale duniani, hakuna mipaka. Ukiwasha hisia zako, basi malipo kupitia mtandaoni, benki na simu yanakuwa yanafanya hivi. Sawa. Hili jukwaa la SpringPlay ni jukwaa ambalo wanauza maudhui ya kimtandao. Lakini maudhui gani hayo? Filamu, vipindi vya redio, vipindi vya TV, nyimbo, vitabu, soft copy, hard copy. Kwa hiyo unachokifanya wewe kama unatengeneza hizi, hamna shida, unawaona tu. Ukishawaona alafu mnawekeana mikataba vizuri, mali yako inaanza kuzunguka na inauzwa zaidi. Sasa katika pita pita bwana, nikakutana na Hosea Emanuel Semla. Yeye sasa ametengeneza maudhui yake katika nyimbo, ameimba na amekubaliana na SpringPlay, mambo yanakuwa mazuri. Kwani Hosea mwidiwe mwakeye mulimo
Tulimo mulimo mwemwe.
tulimo, ulisikiaje? Ulisikia wapi SpringPlay?
SpringPlay nimeisikia siku moja nipo kwenye tamasha la waimbaji, tulikutana na mtumishi wa Mungu ndo akanielezea habari ya SpringPlay.
SpringPlay. Hey.
Ya
Kwa hiyo ukawaamini ukawatafuta.
alivyoniambia nilichukua hatua moja kwa moja. Nikaona kwa macho.
Acha.
Ndo nikawa nimefika.
Kitu gani kilikutoa Kigoma mpaka Dar es Salaam?
Maisha, harakati za kutafuta mkate.
Kwani Kigoma mkate usipokuwa utafuta mwanangu?
Channel, kuna channel ilitokea.
Kuna channel ilitokea. Ilikuwa channel gani?
Kuna kakaangu mmoja hivi aliona na kipaji cha kunyoa.
Ah, okay. Kwa akakuleta.
Kwa nilikuwa nanyoa shuleni, alinitembelea shuleni. Akuta nanyoa wanafunzi, akasema
Mbona unaweza sana?
unaweza. Kwa ukimaliza shule njoo mjini.
Njoo mjini. Njoo mjini. Lakini bado unaendelea kunyoa.
Hapana. Na bahati nzuri nilivyofika mjini anaendelea kunyoa ninacho.
Hapo ndio umefeli bwana.
Kiko yeah.
Hayo ulipofika mjini?
Nilipofika mjini basi ni huyo kakangu alikuwa amenunua gari, nikakaa kwenye gari tena akasema hapa tena pia unafaa. Nikawa msimamizi wa gari mpaka hapo, na mimi nikaja kuwa dereva mzuri kwa mpaka sasa hizi ni dereva.
Kwa hiyo mwanangu una mavipawa lukuki.
Yeah.
Tulia hapo, umekuja kwa sababu ya kuimba.
Nimekuja kwa sababu ya kuimba.
Choko choko ulikuwa nimekuchoka choko hapo ukaniambia ulikuwa unanyoa.
Yeah.
Baadaye dereva.
Yeah.
Hasa ilikuwaje sasa baada ya kwenye kunyoa nafikiri kwa kwanza baadaye kwa dereva na kuimba kuliingiaje?
Yeah, kuimba kuliingia kwa sababu mimi ni kwanza nilikuwa nawapenda watoto sana. Kwa hiyo nikawa nimeomba kuwa nafundisha watoto kile ambacho ya kanisani kwetu Chalambe FPCT.
Kanisani kwako. Wapi hapo? Okay, sawa.
Ya. Kwa hiyo nikawa nafundisha watoto kuimba. Nafundisha watoto kuimba, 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 baadaye nikaenda kuwarekodi kwa gharama zangu mimi mwenyewe.
Wow.
Basi nilivyoenda kule, basi ile kwa coach yule direct nani producer akasema wakiwa wameondoka sasa, mbona wewe unaweza kuimba? Hauna hata nyimbo hata ya kwako na wewe tukurekodi.
Tukurekodi.
Basi nikawa ni kuna nyimbo moja ilikuwa inaitwa Chunguza. Basi nikarekodi.
Chunguza ile ni pambio.
Inaimbaje hiyo Chunguza?
Ya. Chunguza, unichunguze tena moyo wangu na mawazo yangu, na kuomba Yesu unichunguze.
Unichunguze. Mimi waga nahisi kama Waha wote wanajua kuimba. Hivi kuna Mwaha hajui kuimba? Atakuwa Mwaha akatoroka huyo. Waha wote wanajua kuimba. Sio sababu na sio wamepakana na Kongo Kongo huko. Lakini almost Waha wote ukutana nao wanajua kuimba. Kwa hiyo akasemaje sasa producer baada ya kuona vile akabeba rekodi.
Yeah. Basi nikawa nimerekodi ule wimbo. Unajua tayari sasa ndio nimeonja. Basi likawaka moto.
Gari likawaka. Pyeka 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 pya.
Wimbo wa pili nasema ulikonitoa, wa tatu we mtakatifu, wa nne
Sasa nyimbo ulikuwa nazo tu, ulikuwa nazo muda mrefu.
nimesoma Yesu nimeelewa. Ya mimi bwana nahisi nimeumbwa sijui vipi.
Maumbwaje?
Unajua mimi natembea hata kama naendesha gari naenda naimba imba. Na kila ninapokuwa naimba napenda kurekodi.
Okay. Kwa kile ambacho kinakuja chochote unakirekodi ili wakati mwingine ukikaa ukikumbuke.
Ya. Ya. Mfano kama majuzi mwezi wa 12 natoka tu naenda nyumbani.
Wow, that's great.
Kwenye gari kabisa ilikuja nikanaimba kwenye gari basi.
Wimbo unaimba.
Ya, naimba. Baadaye nikaanza kuimba kabisa kwa sauti. Na rekodi. Alafu nimetoka pale naingia studio.
Basi mwanangu umebarikiwa kwa vipawa.
Namshukuru Mungu kwa sababu
Semla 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 hii sawa.
kila jambo tunamtanguliza Mungu.
Mtanguliza Mungu. Wow, that's great. Kwa hiyo huku nimesikia wewe kati ya wanufaika wa SpringPlay, we mchuzi umeweza kuingia.
Ya, mchuzi umeanza kuingia.
Unapewaje mchuzi wako ukishapata?
Napewaje? Mchuzi ukishajaa kule, si unamwagika?
Unauona.
Yeah.
Haya. Jamani, huyu anaitwa Hosea Emanuel Semla, yeye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia ni mnufaika katika ile jukwaa la SpringPlay ambaye wanauza maudhui ya kimtandao, naye pia ameweza kuingiza kazi yake ya kiubunifu mahali pale, na kazi yenyewe ni nyimbo. Ana album yake inasema umesoma kwa Yesu. Nimesoma kwa Yesu, nimemuelewa.
Nimesoma kwa Yesu, nimeelewa.
Nataka huo wimbo tu uniimbie, afu niwaambie unapatikana wapi.
Okay. Nimesoma, nimesoma, nimesoma kwa Yesu, nimeelewa. Nimesoma, nimesoma, nimesoma kwa Yesu, nimeelewa.
Nimesoma, nimesoma kwa Yesu, nimeelewa.
Kabla sijasoma kwa Yesu nilipata shida, bunda kilio usiku natetemeka, naanza kuwaza moyoni mwangu, hivi usiku wa leo utaisha vipi? Naanza kuwaza moyoni mwangu, hivi usiku wa leo utaisha vipi? Ako nikananika kwanza.
Nimesoma. Aka kwa basi Kapili usikaimbe sasa.
Ako kapili.
Ukikaimba kapili au tutakuwa tumewapa wananio, tunataka tu wenyewe sasa wakautafute wimbo SpringPlay. Alafu usikilize zaidi. Au unataka ukamaliza kapili?
Kapili. Simalizi mwisho ni hapa kidogo.
Okay. Twende zetu.
Nimefundishwa na Yesu, nimeelewa, sina mashaka tena, kwake nimetulia, amani tele moyoni. Moyoni, nikilala kama mtoto mchanga.
Moyoni.
Mchanga, amani tele moyoni.
Mchanga.
Moyoni, nikilala kama mtoto mchanga.
Moyoni.
Mchanga, wachawi na waona kama washamba.
Mchanga.
Hapo sasa kuna kateke fulani hivi nakarusha
Aya, aya, aya. Unakarusha ta. Wachawi na waona kama washamba, na ninyi wachawi ni washamba, na washambua nitawachambua.
kama washamba.
Nimeanza kushuka mstari mwanangu.
Kabisa.
Hatari hatari.
Na wewe wa Kigoma?
Ya, si unajua tena.
Yeah.
Kwani tunashindwaga sisi? Sasa cha kufanya kitu kimoja kizuri, wewe pakua tu. Nenda kwenye App Store au nenda kwenye Play Store, halafu kapakue app ya SpringPlay. SpringPlay pale unaandika sasa, ukishaingia pale unaingia tu wimbo wa Hosea Emanuel unaitwa Nimesoma. Ukiandika Nimesoma basi unaweza ukausikiliza na kila kitu kwa kizuri zaidi. Kati ya nyimbo tamu sana kutoka kwa Hosea unaweza ukazipata na ikawa ni vizuri zaidi. Lakini pia kama umekwama basi 0622 600 700 inakuwa vizuri sana. SpringPlay, washa hisia zako na Na mambo mengine yawe mazuri sana. Una wito gani kuambia waimbaji wa muziki wa Injili hasa na wenyewe kama bado wanang'ang'aa macho hawajaja kuuza maudhui yao?
Yeah. Kwanza nawaambia kwanza kwa Yesu kunalipa na chenchi inabaki.
Mmesikia jamani? Kuna lipa na chenji inabaki.
Na chenchi inabaki. Unajua Mungu akishakupa njia, sawa, atakuongoza mpaka ufike.
Amen.
Kwa hiyo kama wewe ni mwimbaji tayari, kwanza njoo SpringPlay.
Uuze nyimbo zako.
Uuze nyimbo zako.
Sio tu unatembea na CD huko.
Kwa sababu pale ni keshi.
Sio watakuibia hizo.
Unanunua na hela
Unapata.
Unapata.
Sawa.
Kwa hiyo nawaalika waje huku SpringPlay kumenoga.
Kama kumenoga na wewe pia ni muuzaji, hizi ni faida tatu ambazo unaweza ukazipata kama utajiunga SpringPlay ili mambo yako yawe mazuri zaidi, kuongeza uonekano wa bidhaa yako, utaonekana mtandaoni zaidi ya duka halisi. Sawa, lakini pia pili, basi utaweza kusafirisha na kuweza kununuliwa mahali popote pale duniani, hakuna mipaka. Cha tatu, malipo mtandao kupitia benki na msimu unapata huyo, mambo yako yanaenda sawa. Njoo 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 0622 600 700, njoo uwashe hisia zako pia na SpringPlay. Mimi ni Haris Kapiga, nilikuwa napiga story na Hosea ambaye tayari wimbo wake unapatikana SpringPlay. Unasema nimesoma, ni album nzima umeweka pale, si ndio?
Yeah. Pale kuna vitu kuna
Kwa mtu anaweza kaangalia. Kwa wimbo wa kwanza unasemaje?
Chunguza ulikonitoa, Yesu wa thamani,
Wa pili, wa tatu, wa nne.
Chineke.
Chineke maana yake nini? Chineke ni ya Nigeria.
Yeah.
Aha, wa tano.
Watano ni Mungu ni mwema.
Mungu ni mwema. Wa sita.
Wa sita ni wa ndoa, anasema imethibitika, imekamilika, umepata mke, imeandikwa.
Ah, okay. Ah, umeoa kumbe? Umeona hiyo pete? Watoto wangapi?
Na watoto watatu.
Ah, mwanangu uko fresh. Free kids, imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa.
Imethibitika. Lakini hakuna nani wa kulinganishwa hivyo, hakuna wa kufanana na Yesu. Lakini pia kuna wimbo mwingine unasema hapa ndipo penye raha.
Okay, okay.
Yaani kwa Yesu kuna yeah.
Kuna raha. Safi.
Ni nyingi nyingi tu.
Nyingi nyingi tu za kutosha. Basi sisi tukushukuru, tembelea SpringPlay upate kila unachokitaka na hisia zako ziweze kuwaka kweli kweli kwa kila nyimbo, sinema, mahubiri, mafundisho, vitabu, video clips, kipimo kiko huko na mahali mengine yanakuwa mazuri zaidi. Mimi ni Haris Kapiga, mpaka wakati mwingine. Thank you.
SpringPlay, lipwa zaidi kwa maudhui yako yakiwa salama mtandaoni. SpringPlay ni mfumo mtandaoni kwa ajili ya wenye maudhui kidigitali. Inaweka, inasambaza na inauza kwa njia ya audio, yaani audio na video,
Muziki, sinema kwa njia ya audio na soft copy
vitabu na vipindi mbalimbali mtandaoni, yaani Jiunge nasi
podcast.
ili kulinda maudhui yako mtandaoni. Tangaza, sambaza na uza maudhui yako mtandaoni. Lipwa kadri ya maudhui yako yanavyouzwa mtandaoni. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0622 700.
600
Email
contact-us
@mahalisokoni.co.tz. SpringPlay tunapatikana Play Store na App Store, au tembelea tovuti yetu www.mahalisokoni.co.tz, au tembelea ofisi zetu zilizopo njia panda ya Kawe Lugalo, Dar es Salaam, mkabala na Dawasa. SpringPlay, washa hisia zako.
Kwa gari wala basikeli,
walipanda punda.